Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kimeketi Unguja visiwani Zanzibar kimekuja na uteuzi wa katibu mkuu wa nafasi hiyo ambaye ni mrithi wa aliyekuwa katika nafasi hiyo Daniel Chongolo. Leo taarifa ambayo imetolewa ni kwamba Emmanuel Nchimbi ndiye ambaye ameteuliwa katika nafasi hiyo ambayo Daniel Chongolo alijiuzuru mnamo tarehe 30 Novemba 2023. Tujikumbushe kidogo kuhusiana na utendaji kazi wa Emmanuel Nchimbi ndani ya serikali ya Tanzania na mpaka leo kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Kihistoria, Emmanuel John Nchimbi ndiye majina yake matatu na amezaliwa tarehe 24 Disemba mwaka 1971. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na ni mwanasiasa wa Tanzania na amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini. Baadaye akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri, ambapo historia inaeleza kuwa baada ya kugombea ubunge katika mwaka huo wa 2015, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimteua kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Katika utendaji kazi wake ndani ya serikali, tujikumbushe kidogo, kama ambavyo nimekuarifu, alikuwa mbunge kuanzia mwaka 2005 hadi 2015 na mnamo tarehe 6 Januari 2006 hadi tarehe 16 Oktoba alihudumu kama naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo enzi za rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini mnamo tarehe 17 Oktoba 2006 hadi 13 Februari 2008 alikuwa ni naibu waziri wa ajira, kazi na maendeleo ya vijana. Tarehe 13 Februari 2008 hadi tarehe 28 Novemba 2010 alihudumu kama naibu waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Wakati huo waziri ambaye alikuwa katika nafasi hiyo alikuwa ni Dr. Hussein Mwinyi ambaye kwa sasa ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wakati huo Rais Kikwete ndiye ambaye alimteua katika nafasi hiyo. Na 28 Novemba 2010 hadi tarehe 7 Mei 2012 alihudumu kama waziri wa habari, utamaduni, michezo na vijana. Na tarehe 7 Mei 2012 hadi tarehe 20 Desemba 2013 alihudumu kama waziri wa mambo ya ndani. Hiyo ni historia fupi ya utendaji kazi wa Emmanuel Nchimbi kutoka katika nafasi ya ubunge, kuhudumu kwenye waziri na baadaye kuja kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Hatimaye sasa ndiye ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.